Ni zaidi ya kufanya mkataba. Najua nafurahi kwamba tuna mwanasheria hapa ambaye anatuambia habari mbalimbali za kisheria. Mkataba unaweza ukavunjwa, lakini agano ni la milele, agano ni la maisha, agano halibadiliki. Na kwa hiyo katika kujitoa ni kusimamia maagano. Jambo ambalo napenda kukuuliza, unakumbuka siku ile uliposema kwamba ninaahidi, ukasema nitakutunza, nitakupenda, nitafanya hili na hili hadi mauti itakapotutenganisha. Wakati mwingine wachungaji wanapata wakati mgumu, yale masikio hata hayasikii viapo. Anaona mchungaji anatuchelewesha, anaona mbona huyu anatupotezea wakati. Watu wako tayari kuanza maisha ya ndoa, lakini sio rahisi kama ilivyo. Anaposema nita, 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 hajui kwamba huyu mtu kuna siku atakuwa na mguu mmoja, kuna siku atakuwa kipofu, kuna siku atafilisika, kuna wakati sura itabadilika, kuna wakati atakuwa mgonjwa kitandani, kuna wakati akili zitavurugika, atakuwa mwenda wazimu. Kwenye viapo hivyo hawasemi, lakini ndani ya kiapo hayo yote yamo. Sasa baada ya muda mfupi, kinachotokea si kama maagano yalivyokuwa. Mtu anaposema nitajitoa maishani, nitafanya lolote niwezalo ili kufanya ndoa yetu ifanikiwe, nimejitoa nafsi yangu kwako, yanaonekana ni mambo rahisi. Hata kuna watu wengine ambao siku hizi wanajitengenezea maagano, ukiwasikiliza ni maneno matamu matamu matamu, lakini baada ya muda mfupi mambo yanabadilika. Biblia inatuambia kuwa ndoa ni uhusiano muhimu sana kuliko uhusiano wa aina yoyote, isipokuwa uhusiano wetu na Mungu. Na hivyo ndoa ni ya kuzingatia sana. Kuwa mwanafamilia kunamaanisha kwamba wewe uko tayari kuwahudumia wengine, kuwajali na kujitoa nafsi. Na kushiriki mahusiano na mtu mwingine unamaanisha kwamba najitoa kuwajibika, nikijua kwamba kuna nyakati mambo yatakuwa magumu, kuna nyakati ambapo nitampenda asiyependeka, na kumpenda mtu ni katika nyakati kama hizo pia. Kujitoa nafsi ni dalili ya upendo wa dhati kwa mwenzi wako au familia. Lakini kuna tatizo. Tatizo ni lipi? Wale wanandoa wanaounganishwa wote wamefanya dhambi, ni wenye dhambi. Ndivyo kitabu cha Warumi sura ya 3 fungu la 23 inavyozungumza kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa hiyo kila ndoa inawakilisha wenye dhambi wawili wanaoungana. Mchungaji anapounganisha wale wanandoa wawili ni mwenye dhambi na mwenye dhambi. Sasa wenye dhambi wawili wakiungana, kunakuwa na dhambi zaidi au dhambi kidogo? Dhambi zaidi. Na penye dhambi zaidi tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kuendeleza hizo ndoa. Sasa baada ya ndoa, wale mnaoangalia kwenye picha, hizi ndizo sura zilizoko kwenye familia sasa hivi. Ndoa inaonekana hivyo, watu wamenuniana, watu hawasikilizani, watu wanaangaliana kwa chuki, watu waliokuwa wakipendana. Na unajua wakati ndoa, watu wanandoa wanapochumbiana, kwa nini wanafurahiana na kuvutiana? Ni kwa sababu kuna kujitoa. Unakuta mvua inaponyesha, mwanamume yuko tayari hata kuvua koti amfunike mke wake mtarajiwa. Anatoa mwavuli anamfunika, lakini wanapokuwa kwenye ndoa haya hayaoni tena, hamna kujitoa. Sasa ubinafsi ndio tatizo kubwa. Yaani ubinafsi ni kinyume cha upendo. Ubinafsi ni kusema mimi kwanza, Nahitaji kupendwa, nahitaji kutoshelezwa, nahitaji mahitaji yangu kwanza, naangalia humu nafaidi nini. Sasa Biblia inatuambia kwamba vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Ubinafsi unatokana na tamaa. Ubinafsi ni kutojali. Ubinafsi ni kutothamini mahitaji ya mwenzi wako. Ni ubinafsi ni kutoona kwamba huyu anaweza akachoka. Ni kuangalia kwamba mimi nitafaidi nini hapa. Lakini kushinda ubinafsi kuna mambo mawili: kumtanguliza mwenzi wako na pia kuwa na neno sisi katika mahusiano, badala ya kusema mimi, mimi, mimi. Unajua hatuwezi kushinda ubinafsi kirahisi. Ukitaka kujua kwamba mwanadamu ni rahisi kuwa mbinafsi kuliko kuwa na upendo, angalia watoto wadogo. Watoto wadogo huhitaji kuwafundisha ubinafsi, lakini wanahitaji kuwafundisha upendo. Na sisi ndivyo hivi ilivyo. Ni rahisi kuhitaji kujitumikia sisi, lakini katika mahusiano ubinafsi unapotangulia unavunja ndoa. Na Biblia inatuambia kwamba katika Warumi 5 fungu la kwanza na la pili kwamba sisi tulio na nguvu imetupasa kustahimili udhaifu wa wanyonge, wala tusijipendeze nafsi zetu. Kila mmoja wetu ampendeze jirani yake kwa wema ili kumjenga. Na zaidi ya yote, pendaneni kwa moyo mkunjufu, kwa maana upendo hustiri wingi wa dhambi. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Sasa kwa vile kushinda ubinafsi sio rahisi, lazima tuwe na kielelezo cha kuangalia. Ni nani? Yesu. Yesu alipokwenda msalabani kuwafia wanadamu, sio kwamba alikuwa anafurahia. Ndio maana katika bustani ya Getsemane alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Halikuwa jambo rahisi, lilikuwa ni jambo la kuchagua kukukomboa wewe na mimi, akafa msalabani. Na kwa hiyo Yesu hakufurahia kwenda Kalvari, lakini sisi ambao alitupenda tulimhitaji afe. Na kwa hiyo katika ndoa wale wasio na ubinafsi, katika upendo wake usio na ubinafsi alienda msalabani. Yeye ni mfano wetu. Sikwambii kwamba ukafe kwa ajili ya mwenzi wako, lakini ninazungumza kwamba jali, fikiria juu ya furaha ya mwenzi wako. Unajua wanasema kati ya ndoa 4 za watu wanaoachana, chanzo cha kuachana ni ubinafsi. Kati ya ndoa 4, moja wameachana kwa sababu ya ubinafsi. Sasa je, hili linawezekana kweli kushinda ubinafsi? Na sisi na asili yetu ni kuwa wabinafsi. Na ndiyo maana ndoa nyingi nzuri ni ngumu kutunza siku hizi. Watu akiingia kwenye ndoa anasema, hivi kumbe ndivyo ilivyokuwa. Haya ndiyo ya kutarajia kwenye ndoa. Nilifikiri huyu mtu ni mwema, nilifikiri huyu mtu ni mkarimu, kumbe ilikuwa ni kutaka kuninasa tu. Basi unakuta talaka inakuwa ndio suluhisho, lakini sio chanzo cha furaha ambacho mtu anaweza kategemea. Matendo mazuri ya kawaida ya kila siku ndiyo yanayoleta tofauti na yanayofanya ndoa iwe hai, ya kuvutia na ya kusisimua. Fikiria kwamba mwenzangu amekula, ameshiba, mwenzangu amevaa, mwenzangu amechoka, ninamjibuje huyu? Unakuwa mkarimu, ndio kitendo cha kuonyesha upendo na ustahimilivu. Na ukarimu sio lazima kutoa vitu, ni kama kuweka usikivu, ni kama kumjali, ni kama kujua huyu amechoka, ni kama kujua huyu ana mawazo, ni kama kujua kwamba huyu anastahili kupendwa. Kwa sababu mambo hayo ni magumu, Biblia inasema kwamba yupo Kristo anayetutia nguvu. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 13 anasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jambo lingine la kufanya ni jambo gani? Niliwaambia tangu jana, ombea ndoa yako, ombea familia yako, kwa sababu ubinafsi kuushinda sio rahisi. Ubinafsi sio rahisi kuushinda. Mathayo sura ya 18 fungu la 19 nasema, nawaambia ya kwamba wawili miongoni mwenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakalo liomba, watafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Na hii ni pamoja na kupatana na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya mwenzi wako. Hebu fikiria yule uliyemwacha nyumbani au yule ambaye uko naye, unamjali kiasi gani? Unamfikiria kiasi gani? Unamhudumia kiasi gani? Wakati mwingine tunaambiwa kwamba tusiwe wepesi kuhukumu kwamba mwenzi wangu hanijali. Hebu jaribu kuangalia huko alikotoka, mazingira yake yalikuwaje, ili uweze kuona namna mnavyoweza kujadili na kusuluhisha jambo hili. Shetani anajaribu daima kuharibu ndoa zetu na ana nguvu kuliko sisi. Lakini ikiwa Kristo yuko upande wetu, tutashinda. Kwa hiyo kila siku tunapaswa kuomba. Ombea ndoa. Kushinda ubinafsi ni dawa ya kupunguza takwimu za talaka. Na hata hivyo unaweza ukasema kwamba mimi huyu anatakiwa ajue na mimi nina shida zangu. Na kwa hiyo mnapokuwa kwenye ndoa na ubinafsi ukatangulia, kushindwa ni rahisi. Kushindwa ni rahisi. Lakini kutanguliza mwenzi wako inapowezekana, basi ni dalili ya ushindi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba asiyependa hamjui Mungu. Na kama mtu hawezi kupenda, basi hata Mungu asiyemuona hawezi kumpenda. Na upendo unaanzia nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya, watu ni rahisi kuvumilia mabosi wao, ni rahisi kuvumilia marafiki, ni rahisi hata kustahimili majirani wagomvi, majirani wasioeleweka. Lakini akifika nyumbani anavaa sura ya mbuzi. Kwa nini usimstahimili yule wa nyumbani pia? Maana kujitoa nafsi ni pamoja na kustahimili. Kushinda ubinafsi kunaleta uponyaji, maana kunaleta furaha, kunaleta uchangamfu, kunaondoa huzuni, kunaleta mapatano. Sasa wewe unayenisikiliza, inawezekana umekaa na mwenzi wako hapo ulipo, au inawezekana yuko mahali fulani. Fikiria juu ya mambo madogo madogo yanayoweza kuleta furaha, yanayoweza kuonyesha kujali. Hata kumwambia mtu asante, ninajua umechoka lakini umenihudumia, au pole, unahitaji usaidiwe nini, au kiatu chako kimechoka, tuone tunafanyaje. Ninajua wakina baba na wakina mama wanajitoa sana kwa ajili ya familia, na wengine wanahitaji tu kuambiwa kwamba tunatambua kile unachokifanya. Wanahitaji tu kuambiwa asante, Mungu akubariki. Katika mazingira ya kanisani tunapenda kusema Mungu akubariki, unamwambia mtu asante, lakini ile asante ikitoka nyumbani ina mvuto, inaleta furaha, inatia moyo. Kwa hiyo hebu tuanze safari ya kujaliana, safari ya kuhudumiana, safari ya kujitoa nafsi kwa ajili ya familia. Yapo makabila ambayo wakati mwingine njaa inapofika wako akina baba wanaondoka, anaenda mbali, au anasema ngoja nichukue ng'ombe nikauze ili nilete chakula, na akienda huko umuoni tena mpaka njaa itakapoisha. Ni ubinafsi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapodhamiria kushinda ubinafsi. Kesho tutaangalia jambo jingine ambalo linaweza likatusaidia kuboresha mahusiano katika familia, na ni jambo la mawasiliano. Wewe unawasilianaje nyumbani? Unawasilianaje na mwenzi wako nyumbani?
Unawasilianaje na watoto nyumbani? Unawasilianaje katika familia? Mungu na atubariki. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni mwema sana. Na kwa sababu wewe ni mwema, unahitaji tuaksi tabia yako ya wema, sio tu nje kwa watu wasiotujua, lakini ni pamoja na katika familia. Tusaidie kustahimili, tusaidie kujitoa, maana kujitoa ni ishara ya upendo, na wenye upendo wanaishi ndani yako. Tunaomba utusaidie mahali tuliposhindwa, utusamehe, lakini tunapodhamiria kujenga mahusiano yaliyo bora, tunaomba Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu kutukumbusha na kutuwezesha pale tusipoweza. Tumeomba kwa jina lake Yesu, amen.